Shirika letu la meli sasa hivi ni kama limekufa. Hakuna meli moja inayofanya kazi. Tumechukua maamuzi kwa makusudi. Wakati mwingine lazima ufanye maamuzi magumu. Meli zote zile ziuzwe zote. Halafu tununue meli zinazoendana na mazingira yetu. Meli kama za Bakhresa hizi, meli kama hiyo Ikram 1 ndio zinazofaa kwa mazingira haya. Zitabeba abiria, zitabeba mizigo. Mameli makubwa kama ile Mapinduzi ndio inaitwa tu ile. Ile meli ni kubwa na gharama zake za uendeshaji ni kubwa. Hata kama ingekuwa inafanya kazi ile, wakitia mafuta yakifika mpaka hapa, ile nauli yote inaenda kwenye mafuta. Hatuwezi kuendelea nayo. Sasa wakati mwingine maamuzi kama hayo lazima yafanywe. Tutachukua maamuzi hayo na tutaliunda tena shirika letu la meli liweze kuleta mali za namna hii zinazofaa ili tuondokane na adha ya usafiri wa mizigo na watu.